Hii leo ni kwa mizozo ya wanyamapori na binadamu imeonekana kuwa donda sugu linalosababisha watu kufariki, wanyamapori kuuawa. Mwanahabari wetu Joash Onsare alizuru mbuga ya Mount Kenya na kubainisha kuwa ujenzi wa zaidi ya kilomita 200 umesaidia katika kupunguza mgogoro ulioshuhudiwa hapo awali.
Nyakati zinaenda mbio, mambo yaliyodhaminiwa miaka ya mababu zetu kwa sasa hayana dhamani hiyo, labda kwa ukosefu wa elimu kuhusu umuhimu wake na ukosefu wa rasilimali toshelezi maishani. Utalii hutegemea vivutio mbalimbali vikiwemo mbuga za hifadhi ya wanyama na misitu mbalimbali. Serikali ikihimiza Wakenya haswa jamii zinazozunguka mbuga hizo kuwa mstari wa mbele kulinda mbuga hizo na wanyama wanaotegemea misitu na mbuga hizo ili kuishi. Katika siku za hivi karibuni kumeshuhudiwa migogoro baina ya wanyamapori na binadamu, labda kwa dhana potovu kuwa wanyama hao ni adui wa binadamu au kutokana na thamani ya bidhaa za wanyama hao katika masoko mbalimbali duniani. Migogoro hii imesababisha baadhi ya washikadau wa mazingira na uhifadhi wa mbuga na wanyama waliopo kwa ushirikiano na serikali kupitia shirika la huduma la wanyamapori KWS na shirika la huduma za misitu KFS kuweka mikakati ya kupunguza mizozo inayosababisha wanyamapori kuwindwa na pia kuhatarisha maisha ya binadamu.
Right now we are doing a fence that's 7 kilometers. We have done 6 in Nanyuki Forest. And in that Nanyuki Forest, we are doing the fence to protect the wildlife from getting into community land, and also we would like to have the ecosystem which is degraded to improve.
Katika mbuga hii ya Mlima Kenya, shirika la Rhino Ark limehusika pakubwa katika ujenzi wa ua ili kuhakikisha wanyama na binadamu wako salama.
Hii fence inasaidia katika kuhifadhi mazingira kwa sababu awali wakati hatukuwa na fence, wananchi ama wale watu wahalifu wa msitu walikuwa wanaingia katika kona zote, lakini kwa ajili tumeweka fence, kila mtu lazima aingie kwa msitu kwa kupitia kwa lile lango tumeweka pale. Kwa hivyo kila mtu mwenye anaingia ndani ya msitu anakuwa ako na kibali ya kwenda kufanya zile mambo anaenda kufanya ndani ya msitu. Kuna wale wanaokota kuni, kuna wale wanachunga ng'ombe ndani ya msitu, kuna wale wako na miradi ya maji ndani ya msitu. Kila mtu lazima akuwe na kibali.
In terms of partnerships, Rhino Ark does fundraise, and then once it has fundraised, the funds are used to put up the fence. And we have done this fence since the 2012 when we started fencing with other institutions.
Mbuga hii iliyochapishwa kwenye gazeti la serikali mwaka 1932 na baadaye kutambulika mwaka 1949 iliwafaa na inawafaa wakazi wanaoizunguka haswa kutoka kaunti tano ambazo ni kaunti ya Nyeri, Meru, Tharaka Nithi, Laikipia na Kirinyaga.
And in the maintenance also there is a contribution of the Rhino Ark in the fence. KWS also contributes in terms of buying materials and especially maintenance. We have the technical teams that take care of the fence. The KWS also does provide technical aspect when it comes to fencing. And we are partners also with the KFS in terms of aligning and providing some resources. So each institution has a role in this fence and the management of the fence.
Kufikia wakati tulikuwa tunanasa taarifa hii, Rhino Ark kwa ushirikiano na KWS na wahisani wengine wamefanikisha ujenzi wa kilomita takriban 200 kati ya kilomita 450 za mbuga hiyo ya Mlima Kenya. Ua huu ukisaidia pakubwa kuleta usalama kwa wakazi wanaozunguka msitu wa Mount Kenya.
Sasa ile fence imewekwa, ndovu Hazikuweza kuingia kwa mashamba tena kwa wingi. Zinakuja zinavunja, zimekuja zinavunja, lakini repair inaendelea kwa sababu zikiendelea na sisi tuna community tunawasaidia pamoja na KWS na Rhino Work, tuna repair every time we are on guard.
Livelihoods are improved. We have land value has gone up, reduction of human conflict, then the improvement of relationship with the community is very cordial right now.
So far mradi imekuwa na manufaa mengi kwa wananchi. Hata tukitembea kwa vijiji, mtaona zile mashamba zilikuwa karibu na msitu, ilikuwa ni kama mashamba hayana maana, lakini kwa ajili tumeweka hii ua ya stima inawasaidia sana.
Hii fence imetusaidia kutoka iwekwe, imezuia conflict between human and wild. Na pia imesaidia wenye wanaharibu kichaka, imecurb hiyo wenye wanaingia kichaka, sababu barabara zenye zilikuwa zinapita kwa kichaka zimekuwa kidogo.
Hata nyuso za watu zinatabasamu wakati huu sasa. Hakuna ndovu zinaingia, chakula ni tele. Hata kuna wageni wameanza kuingia na kuanza hata kujenga huku. Sasa tunasema hata ni shukrani sana tu kwa KWS na Rhino nini? Rhino Project Workers. Na sasa hata ni fence ime create employment kwa sisi, ndio sasa tumepata kazi. Maisha imebadilika, hata sisi tumesomesha watoto.
Kando na ua ambao unazingira msitu huo, washikadau mbalimbali wamejitokeza na kutumia mbinu ya kuweka vizuizi ambavyo vinalenga kudhibiti wanyama kama ndovu kutumia barabara zinazopita msituni na kuathiri maisha ya binadamu na kuharibu mazao.
But also we have people take care of this fence in terms of maintenance. So we are partnered with Rhino, which has employed some staff to take care of this fence. KWS also has produced a huge portion of this staff who takes care of the fence on daily basis. We have vandalisms which sometimes come up, intrusions, and also the theft of the fence materials. And due to that, that's why we have now employed this staff to go around and take care of the fence.
Wakati ile fence haikuwa imewekwa, tulikuwa na shida. Kwanza hakuna chakula ilikuwa inakuwa huku. Wanyama walikuwa wanavuka kila wakati. Hakuna kuenda shule kwa watoto. Pengine hata kulikuwa na maafa kutoka kwa wanyama. Chakula kiangazi kila wakati juu walikuwa wamevunja miti ya matunda, hakuna miti ya kama chakula hakuna ilikuwa inapatikana, hakuna maji. Hiyo ilikuwa tu ni kama area tu ya shida, mpaka wengine hata wakahama. Unaona hata huku ni vichaka, wengine wakausha mashamba.
Isitoshe, ua zingine zimejengwa kuzuia wanyama wanaotambaa kama kunguru kutoka mbugani kwenda kuharibu mazao ya wakulima majirani wa mbuga ya Mount Kenya.
A comprehensive fence has about 8 to 10 strands. It has also tight lock down to protect burrowing animals from getting out. So it totally stops any wildlife from getting outside the protected areas or the ecosystem. Apart from probably those jumping animals, like monkeys, you cannot stop. But it's like 99% of wildlife cannot get out of the ecosystem. That's what I mean by comprehensive fence.
2016 na 2014 watu 11 waliweza kuuliwa na ndovu, na pia wananchi waliweza kushambulia ndovu 11 katika ile kujilipiza kisasi. Sasa hiyo shida ilikuwa nyingi sana hapa area Imenti. Wakati tulikuwa na mkutano huko sehemu inaitwa Ruthumbi, wananchi kutoka area ya Imenti walikuja katika mkutano wetu na kuomba kama tunaweza wafanyia mradi.
Ujenzi wa ua hizi katika mbuga mbalimbali haswa katika eneo la Mlima Kenya, kusudi lake ni kuhakikisha wanyama walio kwenye hatari ya kuangamia kama swara aina ya bongo wanalindwa kikamilifu.
Before the putting of this fence, the conflict was huge. We used to spend a lot of resources in terms of manpower And the vehicles fuel in controlling wildlife. It has been a challenge, but since this fence was put up, we have seen tremendous increase in terms of relationship with the community and in terms of improvement from the problem was around 60% to now, because of the fence, it is zero.
Licha ya washikadau wa mazingira kuhakikisha ndovu wamedhibitiwa kuharibu mimea ya wakulima ambao hatimaye huwaua na kuwafanya kitoweo, shirika la Rhino Ark limeanza kutumia mbinu ya teknolojia ya kutumia kamera zinazonasa mbinu tofauti ndovu hutumia ili kuharibu ua na kusababisha hasara.
Mambo ya uhifadhi ya wanyama tunaona inazidi kukua mzuri. Hii area Imenti, wakati mwaka wa 2016 kuna survey ilifanyika ya ndovu. Kati ya wale kuna ndovu katika huu mlima wa Mount Kenya kuna ndovu 2600 na ile density kubwa sana ilionekana iko hii area ya Imenti. Kwa hivyo huu ni msitu ambao ni muhimu sana katika uhifadhi wa wanyama na hasa wa ndovu.
Kamera hizi zina uwezo wa kunasa picha wakati ndovu anavunja ua usiku, na picha hizo husaidia katika kuboresha mbinu za ujenzi wa ua.
So you can be able even to identify individuals up to images. You can tell who was there up to individual levels. But now when you're doing those ones, these are to identify up to individuals level, you do like two cameras. Inapiga this side na inapiga hii side.
Kawaida hata kama tuko na fence, kuna yule ndovu mmoja anakuanga mtoro. Akitokea unang'ang'ana kurudisha hizo post na huwezi fanya peke yako mpaka mkue na wengine.
Ili kuboresha uhusiano baina ya wanyamapori na binadamu haswa wanaozunguka Mount Kenya, washikadau wamejumuisha familia katika upanzi wa miti katika mbuga hizo.
Sisi tumeshikana pia na forest kwa sababu tunafanya kazi kwa forest pamoja na KWS. Tukasema sasa tu mobilize community. Tu mobilize community kwa mikutano yetu ya ile tunafanyanga AFTC, tukaomba tupewe nafasi tufanye terrace. Terrace watu walime kwa msitu, na wakilima kwa msitu pia wapande miti. Mvua ikiwa mingi saa hii tuko tayari kupanda mashamba. Sasa ile watu pia wakipanda mashamba yao wakilima na wavune maharagwe yao, pia miti inakuwa. Sasa ile miti itakuwa kubwa, forest nayo itakuwa imerudi na tunaondokea forest, forest nayo inaendelea kukua. Na ndovu pia zitapata majani kwa sababu majani itakuwa imejaa kwa forest, na ndovu itakuwa na njaa mingi ya kupenda kuvunja fence ndio kuja kwa mashamba ya watu.
Waone takiwa.
Ujenzi wa ua katika msitu huu wa Mount Kenya ni juhudi ambazo zimewekwa na shirika la KWS na washikadau wengine wa hifadhi wa mazingira ili kuhakikisha migogoro baina ya binadamu na wanyama imepunguzwa maradufu. Nikiripotia TV47 kutoka Imenti Kaskazini, naitwa Joash Onsare.